Hesabu na kuona kila mtu anapewa kiasi chake.
Ni katika zoezi la kukabidhi fedha kiasi cha shilingi milioni 15 na laki nane kwa mkuu wa wilaya Mvomero Mohamed Utali, ikiwa ni kutekeleza agizo alilotoa mwezi Oktoba mwaka jana juu ya kufuatilia malipo ya wakulima zaidi ya 100 ambao wanadai fedha zao za mauzo kwenye chama cha ushirika na msingi Turiani. Viongozi waliopewa dhamana na serikali kuzuia na kupambana rushwa mkoani hapa wanasema katika ufuatiliaji wao wamebaini kiwanda cha Mtibwa kilitoa pesa kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuwalipa wakulima, lakini viongozi wamezitumia fedha hizo kinyume na utaratibu.
TAKUKURU inapenda kuchukua fursa hii kuhakikisha kwamba viongozi wote wa vyama vya msingi kuwa waadilifu katika kusimamia maslahi ya chama na wanachama, sababu viongozi hawa wana dhamana ya kusimamia kwanza chama na maslahi ya wanachama, na maslahi ya wanachama ni pale mtu anapofanya shughuli zake basi aweze kupata thamani ya jasho lake analotoa katika shughuli zake za kilimo. Sasa inapotokea viongozi wanakuwa nao ni sehemu ya kumkandamiza mkulima, TAKUKURU swala hili haitaweza kulifumbia macho.
Baada ya uchunguzi huo wa TAKUKURU, baadhi ya viongozi wa chama hicho wakarejesha kiasi hicho cha fedha milioni 15 na laki nane ambazo zimegaiwa kwa wakulima 62 ambao wameshahakikiwa.
Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza sasa hivi tumefanikiwa kuokoa shilingi milioni 15 na laki 8. Kwa hiyo kiasi cha milioni 15 na laki 8 kiliweza kuokolewa kutoka katika viongozi wa chama wamezitoa hizi fedha kupitia kwenye chama chenu, na hizi fedha zikawa direct, tukasema kwamba kwa sababu ni fedha ambazo zina nini ziingizwe kwenye nani, tutaziokoa na pia tutakuja kuwalipa wanachama.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mvomero Mohamed Utali anasema serikali ya awamu ya tano ni serikali ya wanyonge, hivyo haiwezi kuwavumilia viongozi wasio waadilifu wanaofanya kazi kwa maslahi yao binafsi.
Niliwahakikishia kwamba jambo hili tutalifuatilia na tutalipata ufumbuzi wake.
Baadhi ya wakulima ambao wamepatiwa fedha hizo wameshukuru serikali pamoja na viongozi wa TAKUKURU kwa kufanikisha kuwapatia stahiki zao ambazo wamedai kwa zaidi ya miaka 5 bila mafanikio na kuonesha kukata tamaa.
Tumelipwa leo. Hiki sio kidogo, ni kiasi kikubwa sana, kwa sababu 2015 na leo 2020 ni miaka mingi, ni jambo ambalo tulikuwa hatulitegemei tena.